Kiongozi na rais wa Korea Kaskazini Kim Jong Un amesema yuko tayari kuanza tena mazungumzo na Marekani iwapo Washington haitaiambia Pyongyang kuachana na mpango wake wa silaha za nyuklia. Vyombo vya habari vya serikali ya Korea Kaskazini vimeripoti siku ya Jumatatu ya Septemba 22 swala hilo. Kulingana na shirika la habari la Korea Kaskazini KCNA, Kim Jong Un amesema ikiwa Marekani itaachana na tamaa yake ya upotoshaji ya kutaka kusitisha shughuli zetu za nyuklia na kutambua ukweli, inataka kweli kuishi pamoja nasi kwa amani, basi hakuna sababu na kwa nini hatuwezi kuketi na nchi hiyo kwenye meza ya mazungumzo. Kati ya mwaka 2006 hadi 2017, Korea Kaskazini ilifanya majaribio 6 ya nyuklia na tangu wakati huo imeendelea kutengeneza silaha zake licha ya vikwazo vikali vya kimataifa. Pyongyang inahalalisha mpango wake wa kijeshi wa nyuklia ili kukabiliana na vitisho kutoka kwa Marekani na washirika wake ikiwemo Korea Kaskazini. Mnamo mwezi Januari, Kim Jong Un alisema kuwa programu hii itaendelea kwa muda usiojulikana. Akikumbukwa na wengi kwa kufanya mfululizo wa mikutano nadra na Kim Jong Un wakati wa muhula wake wa kwanza, Donald Trump ameonyesha nia tangu arejee madarakani mwezi Januari mwaka huu ili kuanza tena mawasiliano na kiongozi wa Korea Kaskazini ambayo aliweza kumtaja kama mtu mwerevu. Wawili hao walikutana kwa mara ya kwanza kwenye mkutano wa kihistoria mnamo mwaka 2018 mwezi Juni huko Singapore na mara ya pili huko Hanoi, Vietnam mwezi wa Februari wa mwaka 2019 na mara ya mwisho kwenye mpaka kati ya Korea Kaskazini ama kati ya Korea mbili mnamo mwezi Juni 2019. Na mikutano hii haikuleta maendeleo yoyote kuhusu uwezekano wa Pyongyang pamoja na Washington kuweza kuachana na masuala mazima ya kinyuklia ambayo yamekuwa yakifanywa na nchi ya Korea Kaskazini.